Ndugu wapendwa katika Kristo, hii ni Dominika ya 14 ya kawaida katika mwaka C wa Kanisa. Katika dominika hii Yesu Kristo anawatuma wale wanafunzi wengine 72 waende wakahubiri neno la Mungu, wakatembee kila mahali ambapo yeye alikusudia kwenda kuhubiri. Na anapowatuma huko anawapatia maelekezo kwamba kila mji wanakoenda basi wakiwakaribisha waingie ndani wafanye kazi humo, na kila nyumba anawapokea waingie, wale vyakula vinavyowekwa mbele yao, wawaponye wagonjwa waliomo katika nyumba hiyo, wawapatie amani. Na tena mji wowote endapo hautawapokea basi wasilazimishe. Injili hawalazimishi, wasiwalazimishe, waondoke. Wakiwa njiani wapukute miguu yao wakisema, hata vumbi lenu tunalipukuta juu yenu. Na ameongeza kwamba adhabu itakayokuwa kwa Sodoma na Gomora itakuwa ni ndogo kuliko adhabu ya mji huu. Mji utapata adhabu kali zaidi kupita ile ya Sodoma na Gomora. Na tena ametoa pia angalizo kwamba wanapoenda huko wasifurahi kwa kuwa mapepo yanawatii, wasifurahi kwa kuwa huduma yao ilikuwa nzuri, bali wafurahi kwa kuwa majina yao yameandikwa mbinguni. Wapendwa katika Kristu, tunaona hapa Yesu Kristu anawatuma wale wanafunzi, wale wafuasi 72. Ndugu yangu katika Kristo, ni kama Injili inaonyesha kwamba ni kama inawalenga mapadri tu na mashemasi na makatekista. Ukiangalia juu juu utaona ni kama inawalenga hao tu wahubiri wa neno la Mungu. Kumbe hii Injili inawalenga watu wote waliobatizwa. Kwa kubatizwa sisi sote tunashiriki ukuhani wa Yesu Kristu. Kwa ubatizo sote tunashiriki ukuhani wa Yesu Kristu. Kila mbatizwa anashiriki ukuhani wa Yesu Kristu, anatumwa kwenda kuhubiri neno la Mungu. Labda tofauti ni kwamba tumetofautiana namna tulivyotumwa. Kuna wengine tumetumwa kwenda kushiriki ukuhani wa Yesu Kristu kwa upadrisho, na wengine wametumwa kwenda kushiriki ukuhani wa Yesu Kristu kwa ubatizo. Lakini sisi wote tumetumwa, na sisi wote ni wainjilishaji. Kimsingi ninyi wanandoa mna kazi kubwa kupita sisi. Sisi tunakaa na jamii hapa kanisani kidogo, tunahubiri kidogo basi, lakini nyinyi ndio mnakaa na familia kule. Kwa hiyo kila mmoja ametumwa. Wazazi mmetumwa kwenda kuwahubiria watoto wenu. Mke umetumwa kwenda kumhubiria mme wako na watoto wako. Mme umetumwa kwenda kumhubiria mke wako na watoto wako. Tunatumwa wote kwenda kuhubiri neno la Mungu makazini. Sio lazima uanze makazini nakwambia fufuka nini ni nini ni nini. Unaweza kuhubiri kwa matendo safi. Unaweza kuhubiri kwa kutoa ushuhuda. Nitatoa mfano. Juzi kati kuna padri mmoja alipata shida fulani, alikuwa anaumwa usiku. Nimeondoka kwenda hospitali. Najua jamani, ukweli uongelewe tu. Twenda hospitalini. Twenda hospitali hapa gorofani hapa Keizi. Tumefika pale usiku, ilikuwa ni saa 8 ya usiku. Tukaona wapo kazini. Yule gateman akatukaribisha, tukafika pale mapokezi, kaandikishiwa vizuri kabisa. Dokta yuko pale, binti moja hivi, akatuhudumia vizuri kabisa. Kaambiwa tuchukue vile vipimo, tukaenda maabara usiku ule ule maabara, wakafungua maabara kule, wakapima full blood picture, tukapata matibabu. Tumefika pale saa 8 usiku, saa 9 tukaondoka. Tumsifu Yesu Kristo.
Jamani, hilo sio fundisho hilo jamani. Nenda sasa kwenye hospitali zetu za serikali sasa. Kama uniamini, nenda usiku. Mnisamee watumishi wa hospitali, mnisamee jamani. Nikifika msinichome sindano za maji machafu. Mnisamee. Lakini naongea ukweli katika neno la Mungu. Nenda leo hii hospitali ya serikali usiku. Hata ya rufaa hiyo nenda usiku. Hata Meta pale nenda usiku. Nenda hospitali ya serikali yoyote ile usiku, fika pale. Maabara tumefunga. Kwanza yani wakikusaidia utachoma kasindano kadogo upumzike pale. Maabara kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi hawa hapa urofani hapa walinipatia fundisho kwamba utume ni muda wowote. Hospitali za serikali kama nimewakwaza mnisamee, msinichome sindano za maji machafu. Lakini ukweli ni huo. Hospitali binafsi jamani nzuri, wanafanya kazi muda wowote ule. Faster faster. Hiyo ndio Injili. Yaani unahubiri kwa vitendo. Mtu mwenyewe tunakuta shafundishwa pale. Kwa hivyo kumbe sisi wote tunatumwa. Kila mmoja anaye nafasi ya kuhubiri Injili katika maisha yake. Wapendwa katika Kristo, kwetu sisi watumishi wa siku hizi za leo tunapaswa kuhubiri neno la Mungu kwa kumjua Mungu. Wale wenzetu wa zamani walihubiri neno la Mungu sio kwa kuwa wamesoma teolojia, wamesoma nini. Walihubiri neno la Mungu kwa kuwa tu walikuwa wanamfahamu Yesu. Wanamfahamu uso kwa uso. Wazungu wanasema wanamfahamu personally. Wakawa wanahubiri kutokana na maisha yao na uzoefu wanavyomfahamu Yesu. Sisi wa leo hii hatujawahi kumuona Yesu uso kwa uso, ila tunayo nafasi ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini hauwezi ukahubiri neno la Mungu kama humfahamu Yesu. Hauwezi kuhubiri kama humfahamu Yesu. Yaani wewe kama humjui Yesu, utahubiri nini? Utahubiri nini? Ni sawa, unaweza ukasoma Biblia ukaelewa, utahubiri nini? Tujitahidi sisi wote tutengeneze, wazungu wanasema tuwe na personal connection na Jesus Christ. Tuwe na personal connection na Jesus Christ. Kwa Kiswahili wanasema tuwe na muunganiko, tuunganikane, tugandamane na Yesu. Tujenge urafiki wa pekee na Yesu. Tukishajenga urafiki wa pekee na Yesu, tutaweza kumexperience Yesu Kristo. Na tukisha muexperience, basi tunaweza kwenda kushuhudia makuu yake kwa Mungu. Ndiyo namna hiyo unaweza kuhubiri neno la Mungu. Lakini katika somo la pili, Mtume Paulo anatuambia kwamba mtu yeyote ambaye anafahamu furaha ya kweli, furaha ya kweli kabisa, atakuwa tayari kupitia mateso ya muda fulani, atakuwa tayari kuchukua mateso, atakuwa tayari kupokea mateso mafupi ili apate furaha kubwa zaidi. Na hii ndiyo hata hao wenzetu wasomi wanafahamu hiyo. Niliongea na kijana mmoja anasoma udaktari Muhimbili, akaniambia, "Unafahamu kadava? Kadava ndio nini? Ni maiti wanayofanyia experiment. Nikasema, yaani nyinyi mnashika maiti? Mbona mimi naogopa sana. Nasema hapana, Father, sisi tunakuwa tayari kusoma masomo magumu sana ya udaktari haya ili baadaye tutakuwa na furaha kubwa kuwahudumia watu. Kwa hiyo sisi haya nini hiyo maiti tunaifahamu vizuri kabisa, mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi sana. Wanateseka sana kwa muda mfupi ili baadaye wawe na furaha kubwa zaidi. Hata sisi pia katika maisha yetu ya kila siku, kwa kujua au kwa kutokujua, huwa tunakubali kupitia mateso fulani ili upate furaha kubwa zaidi. Kwa mfano, mmoja anakuta asubuhi watu wanamkaga kwenda kwenye jogging asubuhi.
Sio kwamba wanapenda baridi, unakuta wanakimbia, wanakimbia, mwili unachoka. Kwa nini wanajichosha? Wanajichosha kwa kuwa wanajua kwamba nafanya mazoezi, nitateseka kwa hiki kifupi, lakini nitapata furaha zaidi ya kuwa na afya njema. Kumbe Paulo pia anasema kwamba yeye yupo tayari kuteseka. Anasema lakini mimi nisione fahari juu ya chochote ila kwa msalaba wa Yesu Kristo. Paulo anasema kwamba yeye haoni fahari juu ya chochote ila kwa msalaba wa Yesu Kristo. Msalaba ni mateso. Anaona fahari kwa mateso ya Yesu Kristo, fahari kwa mateso ambaye anayapitia. Ameburutwa mara kadhaa, amevunjikiwa na majahazi mara kadhaa, alipigwa bakora nyingi sana na maaskari, ameteseka, amefungwa gerezani mara kadhaa. Anaona fahari kwa mateso hayo, kwa ajili mateso hayo ni mafupi tu ya muda, ili maandalizi ya furaha kubwa zaidi ya uzima wa milele. Na sisi pia tuwe tayari kupata mateso mafupi hapa duniani, kuteseka, kutesa miili yetu hii, kujikania dhambi, kuacha dhambi, kutafuta utakatifu, kuacha uchawa, kuacha uongo, kuacha unafiki, kuacha wizi, kuacha maonezi, kuacha masengenyo, kuacha zinaa, kuacha ushiriki, kuacha kila aina ya uovu, ili tupate furaha kubwa zaidi katika uzima wa milele. Na hivi kumbe, kwa mantiki hiyo basi, mateso mafupi ni sehemu ya furaha kubwa ya baadaye. Wanasema baada ya dhiki faraja. Ukiona umepata faraja bila dhiki, ujue hiyo faraja yako hiyo imetoka kwa shetani. Ni neno la Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 6 mstari wa 14. Furaha yoyote ambayo ni ya kweli lazima inaunganishwa na mateso. Ndio mzee Yesu Kristo. Kila mtu ambaye anajifahamu kama yeye ni mama apunge mkono. Kama yeye ni mama, punga mkono. Mama wote punga mkono. Jamani, makofi kwa mama zetu, makofi kwa mama jamani. Hawa mama zetu hawa kabla ya kwenda kujifungua leba huwa wanapitia mateso makali sana. Lakini haya mateso hayo yanaunganika na furaha ya kupata Mtanzania mpya. Uongo wa mama? Kwa hiyo pale akishajifungua anafurahi, anajua kwamba nimepata Mtanzania mpya, anafurahi. Yale mateso machache yale ni sehemu ya furaha kubwa ya baadaye. Kuna mama mmoja nilimpeleka siku kabisa, saa 5 ilikuwa miaka ya 2022. Sasa mimi nipeleke Meta, naomba nikupeleke mama rufaa jirani, mbona nipeleke Meta, nipeleke Meta. Nikamwaisha Meta bwana. Fika pale mama analia kweli kweli, wameingia kule ndani. Kaakaa kidogo, saa 11 alfajiri mama amefurahi, anasema Father, nashukuru sana kwa kunileta hospitalini. Nimeleta kapadri. Tumsifu Yesu Kristo. Amesema amezaa nini? Kapadri. Jamani, Meta safi. Meta anatisha nini? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo pendwa, tuwe tayari kupokea mateso mafupi kwa ajili ya furaha ndefu. Sawa jamani? Katika Dominika hii yako mambo kadhaa ambaye sisi tunapaswa kujifunza. Sisi Wakristo wa leo tunapaswa kujifunza. Yako mambo matano. Ni matano tu, sio mengi. La kwanza, sisi wote tunaitwa kwenda kwa busara na ujasiri katika mazingira magumu. Tunapaswa kutumia busara, kuomba busara ya Mwenyezi Mungu, kuomba Mungu atupatie ujasiri katika kufanya uinjilishaji kwenye mazingira magumu. Luka 10:3. Enendeni, tazama na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Yaani kondoo anatumwa, kondoo Akafanye kazi kati ya mbwa mwitu. Si mnafahamu kwamba kondoo ni mboga tu kwa mbwa mwitu, si ndio? Na wewe pia unatumwa mpendwa leo hii kwenda kufanya kazi. Mwanadamu mbele ya simba ni mboga tu. Tena simba anapenda sana kula mtu. Ukafanye kazi, ukahubiri katika mazingira magumu ambayo ni hatarishi. Akili kumkichwa. Akili kumkichwa. Unapokwenda kuhubiri neno la Mungu, tumia hekima. Tumia nini? Hekima. Omba hekima ya Mwenyezi Mungu iweze kukuongoza. Hata kule ofisini, hata kama ofisi nzima inaruka rushwa rushwa rushwa, wewe jidai leo, mimi bwana, mimi Mkristo, mimi rushwa, hutamaliza hata siku mbili. Ndio kwanza wewe utaundiwe mkakati. Ile kuna kamati moja ya roho mbaya, utaundiwa kamati ya roho mbaya, wewe utafukuzwa kazi. Hata kama ofisi inaruka rushwa, wewe jidai kama umetulia tu, kama huwaoni hivi, kama huwaoni hivi. Wakifika pale wateja, wewe wahudumie bila kudai nini? Rushwa. Fika mteja wa kwanza mhudumie bila kudai nini? Rushwa. Baada ya hapo kidogo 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 rushwa itaanza kupungua katika ofisi yako ile. Ila ukianza, ninyi nawaambia neno la Mungu nasema, nakwambia, ndugu yangu, hautakaa pale kazini. Tumia busara. Tumia nini? Busara. Nenda mdogo mdogo. Nenda mdogo mdogo. Nenda mdogo mdogo. Hata kama mfumo mzima umeoza, mfumo mzima umeoza unanuka, omba Mungu akupatie busara ya kurekebisha mfumo mzima. La pili, tunapaswa sisi sote kuamini na kutegemea neema ya Mwenyezi Mungu. Tuamini na kutegemea neema ya Mwenyezi Mungu. Tumtegemee Mungu, tusitegemee mali zetu, tusitegemee vitu mbalimbali. Anasema nawatuma msichukue mfuko wala mkoba wala viatu. Msichukue mfuko, begi na matranga na manini nini, wala mkoba, hela wala viatu wala nini. Unapoenda kufanya utume, nenda kafanye utume sehemu yoyote ile. Najua watu wengi huwa hawafahamu. Ninyi hapa wengi mmeajiriwa, mnafanya kazi. Kazi tunayofanya sisi ni moja, sisi wote ni wamoja. Mimi ni padri, nipo totally 100% kwa ajili ya kanisa. Ninyi wengine mnafanya kazi sehemu mbalimbali. Hiyo kazi yako unayofanya unaweza kufanya kama ajira au kama nini? Utume. Kazi ni ile ile moja. Kama ajira au kama nini? Kama utume. Mfano wewe ni mwalimu. Ni mwalimu. Unaweza ukafika pale darasani unafundisha, ukawafundisha kwa moyo wanafunzi wako vizuri, ukahakikisha kama anaelewa. Moyoni mwako unajua mimi hapa nafanya kazi ya Mungu na ubiri neno la Mungu, ukawafundisha kwa upendo, vijana wakaelewa. Umefanya utume wako. Lakini mwingine anaweza kaamua kufanya kama ajira. Anafika pale anafundisha tu, ile anaongea ongea tu, anaongea ongea tu, anasoma notes hivi na hivi. Kuna walimu wengine wapo kama BBC World, eh? Mzee Yesu Kristo. Halo wenyewe kuna walimu wenyewe wa ajabu jamani. Yaani kuna walimu wengine hawajui kufafanua, yeye ni kusoma tu. Ni kusoma tu. Pointi ya 4. Wafuasi walifurahi sana kwa kuwa mambo makuu yametendeka, miujiza imetendeka. Wakamwona shetani imeanguka. Mwalimu huyo. Kiamua fundisha kwa namna hiyo. Sasa wewe unafundisha masomo magumu, unaanza kuwasomea watu notes tu. Fafanua kidogo. Fafanua kidogo watu wakuelewe. Ndio mzee Yesu Kristo. Ukitaka wewe soma kama BBC Notes, kama BBC World. Ukishasomea kama BBC World, mtihani watafaulu, si wataklem. Lakini baada ya hapo unakuta hawakumbuki kitu. Fanya kazi kwa upendo. Fanya kazi kama ukifanya kazi kama utume utafanya kwa moyo. Ukifanya kazi kama ajira, basi watu wataisoma namba. Wewe umekuwa polisi, Umeambiwa tu nendeni mkazuie kanisa fulani lisifanye ibada pale. Wewe umetumwa tu virungu virungu virungu. Wewe unapiga watumishi wa Mungu, unapiga taifa la Mungu. Tulia, mwambie jamani, hebu mtoke kwa hiari yenu jamani, kabla hapa sijaliamsha, tokeni kwa hiari yenu. Kabla sijaliamsha, tokeni jamani, jamani mtoke, jamani mtoke, mtoke. Watakuelewa. Unafika pale, nimeamua natoa kwa amri moja, kwa amri moja, virungu virungu. Ewe utakapokuja kuwa katika kitanda cha mauti, utakapokuja kuwa katika kitanda cha mauti, hautakuwa na kirungu. Kama uamini kitanda cha mauti kikoje, nenda hospitalini, nenda ICU pale, hata kuinua kidole hivi huwezi. Unategemea tu neema ya madokta na manesi wanakuhudumia pale. Virungu vyako viko wapi? Bunduki zako ziko wapi? Wewe askari, kombati zako ziko wapi? Nyota, manyota yako yako wapi? Unajisaidia kitandani pale pale, manesi wanakusaidia, wanakuhudumu. Ni wale wale walikuwa wanawafukuza askari kanisani. Tumia akili, akili kumkichwa, akili kumkichwa. Muombe, omba ne Mungu akupatie hekima ya kutekeleza majukumu yako kwa busara. Hata simba mwenyewe muda mwingine na akili. Tumsifu Yesu Kristo. Ukienda kwenye zoo kule, na mwingine kuna simba, mtu, kuna watalii wengine kama wajinga, anaingiza mkono mle kwenye zoo mle. Simba anakusukuma mguu, toka toka, mimi ni mtu hatari, kaa mbali, kaa mbali. Simba anakusukuma hivi, toka toka toka, nitakukata mkono huo, mimi ni hatari, toka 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 toka. Sasa wewe askari unapiga tu watu, piga tu watu. Maisha yetu ni mafupi, tumsifu Yesu Kristo. Maisha yetu ni mafupi sana, ni mafupi mno kupita tunavyoweza kufikiria. Hapo nje pana makaburi hapo, si jamani? Watu hao wamelala na mapadri hapo nje, walikuwa na nguvu kama mimi, si ndio jamani? Leo wamelala pale, pana kaburi pale la askofu, alikuwa na nguvu kama sisi, amelala. Maisha yetu ni mafupi mno. Unapofanya kazi, unapofanya utume wako, yaani ukiona mzuko umekupanda wa kufanya ukatili kwa mtu, kumbuka kwamba maisha yetu ni mafupi, ni mafupi sana kupita unavyoweza kufikiria. Tuache kiburi cha uzima, tuache kiburi cha nini? Cha uzima. Acha kiburi cha uzima, fanya utume. Sijasema kwamba kama wewe ni askari ndio basi useme mimi nafanya utume. Acha hizo wewe, fanya kazi yako, lakini fanya kwa upendo. Kule Kenya kuna maandamano ya Gen Z. Kuna mama mmoja ni kamanda wa jeshi la polisi kule Kenya. Yule mama nimuona kwenye clip pale alipokuwa na nani, bahati nzuri yule mama ni mpole, kugeuka nyuma akaona, akamwona mwanae naye pia anaandamana. Okay, mfano kama angesema tuamue sasa, nimeamua na mimi na bunduki kwa wote, sina mwanae angemuua pia, si ndio? Singemuua mwanae pia, si ndio jamani? Fanya kwa hekima, hata kama umetumwa, tumia hekima. Mwisho wa siku atakayeenda kusimama mbele za Mungu, mbele ya Mungu mwenyewe, sababu kwa utaenda kusimama peke yako mbele ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui mnanipata, sijui jamani. Anaenda kujibia mbele ya Mungu ni wewe, ni wewe. Hata kama umetumwa na nani, ni wewe utaenda kujibia mbele za Mungu. Fanya kwa upole, fanya kama utume. Wewe ni bodaboda, upo kazini kwako huko, unaweza ukaendesha bodaboda yako kama ajira, lakini pia unaweza ukaendesha bodaboda yako kama utume. Umepakiza mle abiria kwenye bajaji pale, kwenye mataa pale, unakata kona, bajaji inaanguka, alafu unakimbia. Unakimbia nini? Unakimbia nini? Fikiria mfano ungekuwa umepakiza mle kwenye bajaji, amepanda mama yako, baba yako na mwanao.
Ungekata kona mpaka bajaji inaanguka, ungefanya hivyo? Ungefanya hivyo kweli? Hapana. Haya, anyway, sawa, ajali zipo, bajaji imeanguka, unakimbia nini? Unakimbia nini? Mle ndani ungekuwa umempandisha baba yako, mama yako na watoto wako, ungewakimbia? Aha, kumbe unakimbia wako ni watoto wa nani? Watoto wa watu wengine. Usifanye hivyo. Mungu hapendi. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kwamba nasema hapa, yani naongea tu ukweli tu, yani kazi yako ile unaweza ukaifanya kama utume, ukafanya kwa moyo na Mungu akakupatia baraka, lakini kazi yako pia unaweza ukaifanya kama ajira, ukaharibu kazi na ukakosa baraka, ukawa umepoteza muda, ukapata hela na hela yenyewe usitumie vizuri, ukaenda kupata tu majanga. Wapendwa, fundisho la 4, Luka 10:19. Tazama nimewapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu ya adui yeyote haitawashinda. Wapendwa, tumetumwa. Mungu anapomtuma mtu anampatia na zana ya kutendea kazi. Tuna mamlaka, tuna nguvu ya Mungu ndani yetu. Usiogope unapokwenda kufanya kazi yako, iwe ni kazi yoyote, hata kama unauza karanga, una mamlaka. Hata kama wewe pengine ni mwalimu, una mamlaka. Hata madokta nyinyi, muda mwingine nyinyi madokta nyinyi, kama kuna dokta hapa, unaweza ukamfanyia mgonjwa operation kama ajira na ukamfanyia operation kama utume. Unafanya operation, mwambie Mungu, mimi nitumie mimi dokta fanya operation, Mungu fanya operation mwenyewe, fanya mwenyewe, mimi nitumie tu kama kifaa chako. Operation itenda vizuri kabisa, ila sema mimi dokta bingwa, nina manyota, sijui sajio ni sijui. Utakushangaa watu wako watakuwa wanakufa, wanafanyia shughuli, wa kwanza amekufa, wa pili amekufa. Basi dokta wewe basi kaa pembeni, wagonjwa wanakufa mno. Kwa nini wanakufa kufa? Umekabidhi kazi yako kwa Mungu. Wewe dereva unaendesha gari lako, yaani kila siku faini, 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 faini ndio chakula chako. Kama hamna faini umeanguka. Unaangusha magari kila siku. Kwa nini? Umemkabidhi Mungu gari lako lile. Una mamlaka unapoendesha gari, mwambie Mungu Mwenyezi, endesha gari badala yangu, endesha gari badala yangu, endesha gari badala yangu, mimi nitumie tu kama steering. Tamka hivyo. Tashangaa upati faini, kuvunji sheria barabarani, wewe ni moja kwa moja unatiririka tu yani. Hivi kuna ajali duniani hapa? Nini? Kumbe ni Yesu mwenyewe anakuendesha. Sasa endesha kama ajira. Mimi dereva na leseni yangu class C, naweza kuendesha hata nani mayuto ngwaya. Yutong waya itaangukia pale mbele pale mlima nyoka na leseni yako class C hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, furaha ya kweli ipo katika wokovu. Furaha ya kweli ipo katika nini? Wokovu. Tutafute wokovu. Hata kama tutapata mafanikio ya muda hapa duniani, mafanikio haya yawe na lengo ya kupeleka kwenye wokovu. Hakikisha mpendwa katika Kristo, jina lako linaandikwa wapi? Mbinguni. Sio liandikwe humu kwenye vitabu vya wanadamu. Wanadamu hao bwana, muda mwingine ni manyoka tu. Wanadamu hao, wanadamu bwana, vigeugeu. Wanadamu leo watakusifia, kesho watakuponda. Wanadamu wengine machaa nani, kwanza ni machawa wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe unamfahamu chawa wewe? Unafahamu chawa wewe? Yaani chawa yeye akiona wewe una kitu, anakusifia. Yaani chawa hata kesho anakuambia dogo, dogo umenyoka. Dogo wewe ndio wewe. Nakwambia wewe. Yaani wewe una hela. Dogo una hela, ukitaka nunua Mbeya nzima dogo. Nunua Mbeya hii. Mbeya nini? Nunua Mbeya dogo. Yaani chawa atakusifia kweli kweli. Kumbe anachotaka yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, mnaosifiwa sifiwa huko, mnaosifiwa sifiwa, sifa yoyote ina sifa kuu tatu. Kuna sifa kuu Tatu. Sifa ya kwanza, inawezekana yule pale anakusifia kama chawa. Pengine wewe ni kiongozi, anakusifia kama nini? Chawa. Anajikomba, anajikomba. Anajikomba. Lakini pia inawezekana yule anakusifia wewe, anakusifia kwa kuwa tu anakuogopa. Anakuogopa. Yaani anataka kupata maslahi yake. Ya tatu, pengine anakusifia genuinely, anakusifia kwa haki. Hata kujua ni ngumu, usilewe sana na sifa za watu. Wewe tafuta tu akusifie nani? Mungu. Tafuta jina lako liandikwe wapi? Mbinguni. Ndio maana anasema kwamba msifurahi kwamba mapepo yamewatii, msifurahi kwamba sijui huduma yenu ilikuwa na vibe, sijui nini nini, watu wengi wameanguka, sijui nini nini. Acha hizo bwana wewe. Furahi kwa kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Furahi jina lako likiandikwa mbinguni. Furahi kwa kuwa kazi yako ikitimia, ikifanikiwa, utaenda mbinguni. Hiyo ndio la msingi zaidi. Luka 10:20. Lakini msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Wapendwa katika Kristo, kwa hiyo Wakristo wote tunaalikwa kutangaza neno la Mungu popote pale na kwa yeyote. Waweza kujitetea kwamba mimi sio padri, mimi sio askofu. Hauwezi kufanya hayo. Hapana, unajidanganya. Sote tumetumwa. Sio lazima utangaze neno la Mungu mpaka uwe padri. Hapana. Matendo mema yanatosha kutangaza neno la Mungu kwa kiwango chako. Matendo yako ni pamoja na kuziishi vizuri amri za Mungu. Watu wanapokuona wewe wafurahie uwepo, wapate baraka, waone ofisini kuna maana wewe ukiwepo. Na haya yote yaambatane na kutafuta ufalme wa mbinguni, sio kutafuta jina au kutafuta umaarufu. Tumsifu Yesu Kristo.